Mitihani ya supplementary, lakini vile vile sisi kama serikali ambao tumeingia madarakani hivi muda sio mrefu, tumeingia mwezi wa 6, ndo wakati sasa wa kupanga mikakati namna gani tunaenda kwenda kutekeleza majukumu yetu kama viongozi wa serikali ya wanafunzi na utendaji wetu utakuwaje, maana uongozi wetu sisi ni mfupi sana. Mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tushamaliza mwaka mmoja.
Ni mwaka mwaka.
Kwa hiyo ndo muda ambao sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kutekeleza majukumu.
Chuo cha ushirika hasa kinatoa mafunzo gani?
Sawa, karibu. Bana, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwanza ni chuo ambacho kina moto kwamba ushirika ni biashara. Chuo cha ushirika hakitoi mafunzo peke yake ya ushirika peke yake, hapana. Chuo cha ushirika kinatoa mafunzo vile vile ya kozi zingine kama marketing, tupite hivi. Marketing, kuna human resource management, kuna sheria, kuna kozi nyingi sana. Tuna jumla tuna kozi kama 11. Watu wa ICT wanasoma hapa, watu wa maendeleo ya jamii wanasoma hapa, lakini vile vile ni chuo ambacho kinatoa certificate, nafikiri ni peke yake kwa Tanzania, certificate ya coffee quality ya kahawa.
Ya?
Namna ya kuprocess kahawa na shughuli nzima za kahawa, kahawa inavyoandaliwa mpaka inaenda kufikia hatua ya kutumika. Tunapita hapa. Naona sasa hivi tuvumilie kidogo tu tuna na karibu sana. Nafikiri na tumkaribishe sasa mwenyeji wako ambaye nafikiri ndio ulikuwa unawasiliana naye mpaka kufika hapa.
Ndio huu bwana. Huu bwana.
Yes. Naona amekuja na jezi ya kukufurahisha kabisa.
Kabisa.
Ya wananchi, damu damu.
Sawa sawa, karibu sana.
Ndugu Haji Manara, karibu sana chuoni. Tokea jana tuweza kuwasiliana na baada ya kuwasiliana tuweza kuwasiliana na uongozi wa serikali ya wanafunzi. Kwa majina anaitwa ndugu Hamisi, yeye ndio rais wetu hapa chuoni. Waziri mkuu anaitwa ndugu Mhoja na spika anaitwa ndugu Agripa. Sio wengine pia ni viongozi ndani ya serikali ya wanafunzi.
Okay.
Kama mimi ni mbunge mstaafu, maana naenda kumaliza chuo juzi.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana, tukafanya jitihada tuweze kuonana na management, lakini kwa bahati mbaya sana kutokana na weekend pia mechi, mambo ya ghafla, wakatupatia baraka tuweze kupokea.
Wiki na jambo la ghafla.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu.
Asante sana. Bwana Haji, karibu sana Chuo Kikuu cha. Nipo na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Godfrey Agripa ni spika wa serikali ya wanafunzi, nipo naye hapo, lakini nipo na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, Bwana Mhoja Migeka Medicine, lakini nipo na waziri mwenye wizara ya michezo na burudani, Bwana naibu waziri, nipo naye hapo, bwana anaitwa Mohamed Ndekero. Lakini vile vile nipo na waziri wa elimu na habari, Bwana Simon Vincent Manyonyi. Lakini pia nipo na wadau mbalimbali, mbunge mstaafu hapo ameshajitambulisha, na wadau wengine wa masuala ya michezo na burudani ndani ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Bana, sisi kwanza tumefurahi sana kututembelea na nashukuru sana na nimpongeze aliyefanya hizi jitihada za kufanya kwamba ufike hapa. Aisee, tunashukuru sana. Lakini kubwa zaidi ambalo sisi tunajivunia kufika kwako hapa, tunatamani iwe ni mwanzo wa mahusiano mazuri baina ya taasisi ambazo unafanya nazo kazi, lakini vile vile taasisi yetu ya serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kama alivyozungumza mtangulizi wangu kusema kwamba tulifanya jitihada za kuwapata viongozi wa management, lakini akasema kwa sababu ni weekend na wana majukumu mengine ikawa imeshindikana, lakini wakatupa baraka zote kwamba bana, mwambieni Bwana Haji tunamkaribisha sana chuoni. Najua hii si mara ya kwanza kufika hapa. Yes, mara ya kwanza wakati ule ukiwa unavaa jezi zile za rangi nyingine kama msemaji ulikuja hapa, mara nyingine ukaja kwenye Kili Marathon, na leo hii ni kama mara ya tatu kama sijakosea. Na mimi zote hizo nilikuwa nakushuhudia ukiwepo hapa, maana mimi nimeanza kusoma hapa muda mrefu kidogo certificate. Kwa mpaka hapa nimefika, niko mwaka wa 3 sasa naingia bachelor. Mimi nasoma Human Resource Management. Kubwa zaidi sisi bana, Bwana Haji, sisi hapa chuoni kwenye uongozi wetu wa serikali ya wanafunzi, kama nilivyokuambia historia ya chuo chetu, chuo chetu cha muda mrefu sana. Ni chuo ambacho ni kongwe. Wamefundisha kina rais wa Uganda Yoweri Museveni amefundisha hapa kama lecture mwaka 1975, lakini vile vile wamepita watu wengi mashuhuri wakiwemo kina Paul Makonda wamesoma hapa na alikuwa ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi, na hapa ndipo alianza kufahamika na mwisho wa siku akafika huko aliko sasa hivi. Lakini vile vile hapo wamepita watu wengine mashuhuri katika sanaa, mfano Whozu amesoma hapa mwaka 2017 ndo kahitimu hapa. Lakini vile vile mwaka 2017 ndio tulifaidika au tulinufaika kupata mchezaji mmoja ambaye alisajiliwa na klabu ya Yanga, Laurent Lusajo. Mwaka 2017 alisajiliwa akiwa mwanafunzi wa hapa hapa. Kwa Yanga ilikuwa ikimkatia tiketi Kutoka Moshi kwenda Dar es Salaam mazoezi, anafanya mazoezi kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni anakatiwa tiketi na kurudi Moshi kwa ajili ya kuendelea na masomo. Na baadaye akaenda akatoka kwa mkopo na Mungu, akacheza na Mungu, na sasa hivi yuko Dodoma Jiji. Pia ni mwanafunzi ambaye amesoma hapa, na hii inatuonyesha kwamba namna gani chuo cha ushirika kimesheheni vipaji. Tangia mimi nafika hapa chuoni mwaka 2019 kumekuwa kuna changamoto nyingi kwenye upande wa kimichezo. Michezo unakuta kweli tunacheza ligi hapa chuoni, tuna mashindano yetu, tuna maonyesho yetu, lakini hayafiki mbali, lakini vile vile hayatoi ile product. Kweli unakuta sasa kweli tunacheza ligi, lakini mwisho wa siku sasa hii ligi tunaicheza ni kwa manufaa gani? Tunacheza tu tujifurahishe au baadaye tuondoke? Na kwa kitu ambacho mimi kilinisukuma pia kugombea nafasi ya urais, kwamba tuende mbali, tufikirie kuwakaribisha wadau waje kwenye ligi zetu, washiriki mashindano yetu, wayaone, then waangalie vipaji na waweze kuvisaidia vipaji vyetu kuvikuza, kuviendeleza. Kwa sababu kwenye kalba ya mpira wa miguu tuna vipaji vingi na tuna watu wengi mashuhuri ambao wamepita sehemu mbalimbali, lakini wanapofika chuoni basi unakuta mpira unaishia hapo. Last time tulikuwa tuna kijana mmoja kwa Maziko Amani Maziko, alicheza Serengeti Boys ile ya Gabon. Alikuwepo na hapa, alipofika hapa alikuwa ni waziri wa michezo. Lakini kile kipaji kimeishia hapa hapa. Last time tena mwaka huu kuna mchezaji alicheza hapa chuoni, alipohitimu alienda Mbeya Kwanza trial akafanikiwa, akacheza kidogo, lakini hakufanikiwa kucheza ligi kuu, akawa ameitwa na chuo pia akaajiliwa kama lecturer. Sasa hivi ni lecturer wa hapa. Lakini bado hatuna mwendelezo ukilinganisha namba ya wachezaji ambao tunao, vipaji tulivyokuwa navyo na output ambayo tunaipata baada ya mashindano ni ndogo sana. Hivyo ikatusukuma kutafuta wadau mbalimbali. Pengine wewe ndio tulikuwa bado hujakufikia, lakini nashukuru pia nayo tumekufikia kwa sasa. Tunahitaji msaada mkubwa sana. Wapo wachezaji wengi, hata hapa tulipo tuna wachezaji. Yaani hapa ukizungumzia tuna huyu bwana hapa anaitwa Hassan, ni maestro midfield wa muda mrefu sana chuoni. Tangia mimi nacheza, tangia sisi tunafika, chuo chetu kina capacity ya watu wengi. Karibia sasa hivi kwa tulikuwa 8,100 kwa chuo. Ila huyu bwana ile certificate wale level ya chini, yani tupo certificate mpaka PhD, lakini yeye ndo alikuwa anatuwakilisha certificate. Peke yake anacheza timu ya chuo. Huyu bwana na mpaka sasa hivi anacheza timu ya chuo. Maana yake ni mchezaji wa muda mrefu lakini mwenye uzoefu na lakini wanakosa zile basic. Nani anawasaidia baada ya kutoka hapa kwenda kwa connect mpaka wafike kwenda kacheze Premier? Waziri wangu hapa amepita Mwadui Academy, amecheza, ni mchezaji mzuri. Wanacheza sana ligi nyingi, wanashirikishwa hapa Moshi na wanachezwa kama tu ndondo. Lakini hakuna sasa nani ambaye anawaconnect kwenda huko ambako sisi tunatamani tuwe. Na mimi kwa kimsingi nalihitaji sana hilo. Na bwana Kijo hapo, yeye ni fullback wa pembeni, tunamtania tunamuita Kibabage. Ndio timu yetu, ndo sisi tulikuwa mabingwa interclass. Na mimi ndo nilikuwepo kwenye ile management kwa I say hakikisheni tutafanya hichi kitu. Tunachukua ubingwa nafanya pambana tukapata ubingwa. Basi ndio hivyo, lakini tunakosa pa kwenda. Tunaye Baraka Mpenja wetu pia hapa chuoni kwetu. Ndugu yangu hapa MC Jackie. Yeye zile sisi mashindano yetu tunapokuwa yanachezwa tunakuwa tuna speaker, tunakuwa tunakodi muziki. Kwa ule muziki tunakuwa tunatumia kwa ajili pia kutangaza mpira. Kwa hiyo pia tuna vipaji vingi, lakini tunakosa mahala pa kwenda kupata msaada kwamba nani ataviendeleza na vitakuja kulisaidia taifa na hii nchi kwa namna gani. Tunakosa hiyo connection, ndio tumelose. Last time nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya michezo kabla sijawa rais bungeni, nilijaribu kupambana lakini ilikuwa ni ngumu sana. Lakini mashindano ya chuo tu haya, sasa mimi nikienda labda wanayafikiri na kuyadharau, labda pengine kwa kwamba ni mashindano madogo, lakini kimsingi ni mashindano makubwa sana. Leo hii Polisi Tanzania wanahangaika kujaza full house wanapokuwa wanatumia uwanja wetu wa ushirika, lakini sisi kwenye michezo yetu, yani sisi tulikuwa tunacheza sisi ligi yetu sisi, uwanja wa ushirika wote unakutapika unajaa. Una full house. Yani sio story au sio maneno. Ukishaambiwa kwamba ushirika leo hii kuna game inachezwa, labda ligi interclass, hawa ndio vijana utawakuta, na hizi sura utazikuta zitakuwa ni sura za kazi wakati huo. Kwa hiyo utakuta full house, lakini hati mbaya hatupati support kwamba nani ambaye labda ana academy, nani ambaye anaweza akawapick hao wachezaji wale ambao na kwamba hawa mimi naweza nikawatumia, akawalea na akawakuza, mwisho wa siku wakaenda katika mazingira mengine akawasaidia kwa namna hiyo. Sasa Haji, wewe ni mdau, sasa hivi kuna Manara TV inafanya kazi vizuri, tunaifuatilia, na wewe ni mdau mkubwa wa michezo na siku zote umekuwa ukisupport watu, tumekuwa tukikusikia na Ally Kamwe alipofika umewasupport, umewashika mkono wengi. Pengine pia tunaomba na sisi tushike mkono, na kwenye event zetu tunaomba pia tukualike kama ligi yetu. Tuna ligi mbili, tuna Interclass na Ushirika Cup, na zote hizi ni ligi kubwa hapa kwetu chuoni. Kwa hiyo tutakapokualika pia tunaomba uitikie wito wetu, uje uangalie vipaji na uone namna gani unaweza kutusaidia. Lakini vile vile kushauriana na kujenga mahusiano mengine, maana sisi pengine tuna Walio wengi tuna ndoto pengine ya kufika huko nyie ambako mlikofika. Naamini pia Haji hakuibuka tu, alitengenezwa na yeye alijitengeneza, mwisho siku akafika hapo alipo. Pia tuna ni ombi letu kwamba utusupport na utuunge mkono katika juhudi zetu ambazo sisi tunazifanya kama serikali. Kama sasa hivi serikali za wanafunzi tuna changamoto nyingi za ukata wa fedha, lakini huwa tunatafuta sponsorship. Mara miaka ya nyuma hapa tulikuwa tufanikiwi sana, lakini mimi na serikali yangu ilivyoingia, kwa vile mimi ni mwanamichezo, mimi ni kindakindaki wa michezo, nilishaanza kutafuta sponsorship sasa hivi ili kuboresha ligi zetu. Kwamba unakuta ligi kweli mtu ukimtajia labda kwa mtu mwingine kwamba ligi yetu sisi tunahitaji labda kuanzia fedha ambayo tunahitaji labda ni milioni 9. Milioni 9 kaa ukiangalia kwenye serikali ya wanafunzi bajeti yetu kwanza hatukusanyi milioni 9, yani pesa tunazokusanya zinaishia kwenye vikao vya bunge na chache kwenye wizara ya michezo, ndio sehemu kubwa ambayo tunatumia fedha nyingi. Kwa ukiangalia tunakuta hazitutoshi, unakuta ligi tunacheza kweli ligi nzuri na mvuto, watu wengi wanakuja kuitazama, lakini mwisho wa siku mshindi ni aibu, lakini ndio uhalisia kwamba unakuta top striker mtu kascore goli msimu uliopita Dafa alifunga goli ngapi? Goli 6. Top striker ni mwanafunzi anatakiwa asome na nini, kascore goli 6. Mwisho wa siku anakuja kupewa zawadi shilingi 5,000, kitu ambacho mimi peke yangu huwa akiniingia akilini. Nikaja na utaratibu na wizara yangu tusha bajeti kwamba tutawatengenezea tuzo. Zile tuzo tunahitaji sponsorship mbalimbali. Kwa tunazitafuta kwenye mabenki, kuna benki ambayo tunafanya nayo kazi na ametuahidi mengine atatusupport, atatuunga mkono. Sasa pia tukishapata hiyo support huko ya mabenki labda ya kifedha, tunahitaji support ya wadau sasa. Kweli tumepata fedha za kuwezesha tukio liwepo. Nani anakuja kuniangalizia hivi vipaji na kuvipiki na akavisaidia? Hapo ndipo tunapoteseka Bwana Haji. Kwa hiyo sisi tuna ombi letu kubwa pia kwako, uangalie na
Niliona message comment yake,
ndio.
basi nikampa namba kama tuwasiliane. Lengo langu la kuja Moshi ni kuja kwenye harusi ya mtoto wa mzee wetu mmoja anaitwa Laswai, nadhani mnamfahamu,
Ndio. Mzee Laswai, sawa.
mmiliki wa hizi Kibo Palace.
Sawa sawa.
Ni mzee wangu alinialika harusi. Basi jana nikaja kwenye harusi ambayo inafanyika leo.
Ndio.
Bahati mbaya na leo toka jana nahangaishwa na mafua,
Ndio, pole sana.
lakini kiufupi
Ndio.
niwashukuru kwa mwaliko huu,
Ndio.
na nimefurahi kuona na serikali ya wanafunzi
Ndio.
na wadau,
Ndio.
na nimesikia maelezo yako.
Ndio, ndio.
Chuo cha ushirika kina historia kama walivyosema kubwa,
Ndio.
na pengine ndio chuo ambacho pekee Tanzania kiliwahi kumiliki timu iliyocheza ligi kuu.
Yes.
Kwa hiyo hii historia mnaweza mkatembea nayo. Sijui kama kuna chuo chochote timu yake ilishawahi kufika level ya ligi kuu
Ligi kuu. Hata uwanja pia sisi ndio tunamiliki uwanja.
na kuwa na uwanja ambao ulitumika. Nakumbuka wakati huo miaka ya 80
Ndio. Ndio.
ndio timu ilikuwa ikicheza mpira na kuvutia, na wakati huo viwanja sio kama vya leo hivi.
Ndio.
Kwa na wachezaji anaitwa Saidi John na ndugu yake Michael John, David Rogers, hao wote national team.
Oh.
David Rogers alikuwa chotara wa Kichaga nadhani na wa Kijerumani na wa Kiingereza,
Sawa sawa.
kwa mchezaji sentafu mzuri sana timu ya taifa. Kwa somo anacheza ya ushirika Moshi.
Ndio.
Kwa kina mmoja anaitwa Emmanuel Sawala, alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini walimsajili mchezaji kutoka Pamba anaitwa Bitebo ambaye sasa hivi ni match commissioner, na wachezaji wengine wengi.
Sawa sawa. Naam.
Ofen Martin alikuwa goalkeeper wa Simba akacheza mpaka mwaka ambao alifika fainali ya CAF, pia alitokea hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Na wengine kina Kaunda Mwakitope, mimi nawakumbuka wachezaji wengi cheza national team wao wote toka hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushirika walikuwa wanafanya vizuri sana miaka 90 mwanzoni, lakini na miaka 80.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kabla mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa na best team ya inaitwa TPC, ya kiwanda cha TPC.
Yes. TPC ya sukari.
Miaka ya babangu mkubwa Kitwana pia alicheza hapa.
Sawa sawa.
Ilikuwa ndio best team East Africa, walikuwa wanashinda vikombe vyote. Walikuwa wanasajili wachezaji kutoka Kenya, Uganda, wapi, Zambia. Kwa wakati huo TPC iko chini ya wazungu, kwa hiyo wenyewe wazungu walikuwa. Bahati mbaya sana mkoa wa Kilimanjaro wenyewe wamejirudisha nyuma kwenye football.
Yes.
Tukio kubwa la kimichezo linalotambulika sasa hivi Kilimanjaro ni Kili Marathon,
Marathon peke yake.
ambayo ni tukio lile likishaisha basi hakuna zile amsha amsha za kisports kama zilizokuwa zamani.
Basi. Ndio.
Kweli mwaka fulani nilikuja hapa Simba wakati ule kwa kucheza hapa na nadhani na polisi sijui,
Polisi Tanzania. Yes, polisi.
lakini pia kama hivyo nilivyokuja kwenye Kili Marathon na nishakuja mara nyingi.
Yes.
Hata hii unaona niliumia hapa, nilikuja kufanyiwa KCMC hapa.
Ndio.
Mwaka jana pia nilikuja, lakini nilikuja kimya kimya.
Ndio.
Kulikuwa na sherehe, kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Davis Mosha, kwao kule alikuwa na sherehe.
Davis Moshi, sawa sawa.
Kwa hiyo huwa nakuja kimya kimya. Safari nimekuja pia na wife kwa ajili ya hiyo harusi, lakini kesho asubuhi naenda Arusha.
Sawa sawa.
Sasa mimi nimewasikia
Ndio.
shughuli hizo, haya mashindano yenu yafanyika lini?
Mashindano yetu ligi ya kwanza ambayo ni interclass inatarajiwa kuanza katika Januari baada ya sikukuu zile zikishaisha. Januari pale mwanzoni mpaka Januari 12 inakuwa imetamatika, au Januari 13, 13, 15 tukisukuma sana mbele. Nyingine inaanza kuanzia April. Nyingine baada maana hapo tukishamaliza ligi kunakuwa kuna mitihani, baadaye tunapumzika kama mwezi mmoja likizo, then tukisharejea kwenye April hapo mwanzoni kabla serikali, kabla uchaguzi hujafanyika, tukio lingine ni Ushirika Cup. Last time ndo mashindano ambayo yalichezwa mwishoni mwishoni hapa.
Basi mimi nadhani mtanitumia mialiko, tawapa contact zangu, muda utakapofika nitakuja, lakini swala la kuwatafutia sponsors wakati huo wa mashindano kinitumia mapema ili tujaribu kuona wadau watachangia nini.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Sawa sawa.
Hapa kuna wadau wengi wako hapa hapa Moshi tu ambao ni rafiki zangu wafanya biashara, kwa hiyo tutajaribu kuwatumia hao, sababu ni rahisi watu wa Moshi wenyewe wa support jambo lao.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Yes. Sasa itakuwa ni vizuri sana.
Kwa hiyo
Utakuwa umetusaidia sana.
kwa wakati huo tutakuja, lakini pia kama mwanahabari tutawatumia vijana ambao wana interest ya mambo ya habari
Ndio. Ndio. Ndio.
kutoa taarifa sio tu za kimichezo, lakini za matukio ambayo yatakuwa yanatokea katika mkoa huu,
Yes. Yes. Aise, nitashukuru sana.
kwamba ripota na nini wa taarifa tofauti tofauti za Kilimanjaro.
Yes.
Bado ina matukio mengi hayatangazwi, ya kijamii, ya kisiasa, ya kimichezo na hata ya kiutamaduni.
Yes. Yes, sir. Michezo. Ndio.
Unajua Tanzania tunaonekana kama tuna online media nyingi na media nyingi, lakini hazikavi kwa ukubwa na matukio mengi yanaisha kimya kimya bila watu kupata taarifa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tutaona namna gani ya kuwatumia watu ambao wana interest na media kwa kipindi hiki.
Ndio. Sawa sawa. Tutashukuru sana.
Pia tutajaribu kuona chuo kishafunguliwa.
Yes.
Nataka kusafiri kama wiki moja ijayo naenda nje, lakini nataka by November
Ndio. Ndio.
nianze ziara na ajenda ya kuzungumza na vijana wanaosoma katika universities na katika colleges, na nilifikiria chuo cha ushirika, na ndio maana alivyoona nikasema ajenda yangu ni kuwapa nguvu ya ujasiriamali, kuwapa
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, sawa. Yes.
Elimu, kuwapa experience yangu, kuzungumza na wanafunzi
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
kama vijana,
Ndio.
kuambia way forward kama kijana.
Sawa sawa.
Naifanya purposely kwa ajili ya kuwapa awareness na experience kidogo kwenye maisha.
Yes.
Nimepita sehemu nyingi,
Ndio.
nimejifunza vitu vingi.
Yes.
Sasa nataka nitumie hiyo nafasi au opportunity hiyo kuwapa elimu vijana ambao bado wanatafuta maisha, bado wako kwenye colleges na kwenye universities.
Yes.
Vyuo ambavyo mojawapo nilivifikiria sana ni kwa na nyinyi mtaangalia ratiba zenu nije kuzungumza na wanafunzi, tufanye mkutano mzuri, tukave kwa ukubwa, na tutaona namna gani ambavyo tunaweza.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo chuo cha ushirika, chuo cha polisi,
CCP.
lakini na vyuo mingine Makumira ya kanda kaskazini, hivi vyote jaribu kwa hiyo tutakuja, mtaangalia ratiba zenu ambazo wanafunzi watapatikana, mtaongea na management.
Ndio. Yes. Sawa sawa.
I'm ready, takuja kutembea na kuzungumza na wanafunzi.
I see. Na sisi tutashukuru sana, na sisi tutakuwa tupo tayari kukupa ushirikiano katika hilo na hatutakuacha nyuma katika hilo. Tena hususan mimi na serikali yangu na wadau wote hapa tuliopo hapa, I say Bwana Haji, ili hatutakuacha nyuma, na tunafahamu kwamba litatunufaisha vikubwa zaidi sisi, maana unachofanya ni kutunufaisha sisi, na sisi ukishatuletea fursa hatutakubali tuiache hivi hivi ipite. Yes, tutakuwa tupo tayari.
Nataka tujaribu kuwajua, unapokuwa katika level ya chuo
Ndio.
kuna vitu vinakuwa yani kama umezibwa hivi.
Yes.
Ni vizuri ukazibu au ukatolewa hicho kitambaa ukiwa bado ndani ya chuo, ili ukitoka hapa unapoingia mtaani ujue wapi pa kwenda, ujue unaenda kufanya nini, na ku sealed au ku cement targets za vijana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Yes.
Vijana anakuwa na target nyingi, lakini anafikiria siku moja niwe mwanasiasa, siku moja niajiriwe, siku moja niende, yani hajui anachokitaka mpaka anaondoka kwenye chuo, kitu ambacho sio sawa.
Mambo mengi. Yes.
Ni lazima mtu astick kwenye target, kwenye malengo yake akiwa bado yuko ndani ya chuo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kama huwezi, ukitoka unakuwa chochote kitakachotokea, aidha utaajiriwa sehemu ambayo hukuifikiria.
Q. Yes.
Na ni kwa sababu watu wanasema nchi maskini hizi huwezi kusil kwenye target. Hapana, hapana, unaweza kabisa ukiamini malengo yako.
Ndio.
Kwanza lazima mwenyewe uyaamini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakuja, ni jukumu la watu wa serikali, lakini kama mnavyofahamu
Ndio.
challenge kubwa baadhi ya viongozi, sio wote tulionao serikalini kwenye taasisi zetu hizi,
Yes. Ndio.
hawafikirii zaidi interest ya watu, wanafikiria zaidi interest zao.
Interest zao.
Kwa hiyo hata kufikiri tu katika jambo hilo, sio kwamba hawana fikra hizo, lakini anaona kwa nini akatoe faida katika jambo ambalo yeye hana interest.
Yes. Yes.
Challenge kubwa viongozi wengi wa Kiafrika, sio tu wa serikali, hata wa taasisi hizi kubwa kubwa za kibiashara, za kimichezo, za kiutamaduni, za kisanaa, wengi wanaangalia maslahi yao,
Sasa. Ndio. Yes.
interest zao. Ndio maana bara la Afrika limegubikwa na viongozi wala rushwa, mafisadi, wasiojali hata umoja wa continent, wasiojali interest za watu.
Yes.
Si kama vile tumerogwa hivi Afrika na kizazi kinaendelea. Unajua, tegemea generation yenu
Ndio.
ije na revolution ya kifikra katika kumkomboa Mtanzania, lakini na kumkomboa Mwafrika.
Yes.
Lakini sasa unawapa nafasi vijana, rais wa serikali ya wanafunzi hapo, unatoka unaingia mtaani, jicho la viongozi wamekuona, mara ushakuwa DC baada ya mwaka miaka miwili, mara umekuwa DAS.
Yes.
Ukipewa tu madaraka na ujana wako unabadilika, kwa sababu wako vijana wengi toka enzi ya Mzee Kikwete, akaja Mzee Magufuli marehemu, kaja Mama Samia, vijana wengi wamepewa nafasi kubwa kubwa, lakini wanachokipractice katika nafasi walizopewa, wanachokifanya katika madaraka yao hakilingani na dhamira za vijana wanazokuwa nazo wakiwa chuoni.
Yes. Yes.
Wao ndio wanakuwa interest ya kwanza ni yao kabisa, 90%. Anafikiria akishaajiriwa ataibaje aweze kuwa na gari nzuri, tena Range, sio gari kama kawaida Alfa, hapana. Ataka Range, ataka Mercedes, anataka ajenge jumba ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo matokeo yake anaenda kuwa mwizi tu, na interest yake inakuwa ni kuiba, kufisadi. Basi vijana wengi, sio wote, wengi ambao wamepewa fursa wamewaangusha waliowapa fursa mapema sana.
Yes. Ndio.
Sasa lazima tuanze kufikiria kuleta mapinduzi ya kifikra, ama sivyo bara letu litaendelea kuwa bara la kiza, litaendelea kuwa bara maskini zaidi.
Sawa sawa.
Haya michezo ya nini, hizo ni burudani ambazo kwa rika lenu lazima ziwe priority, lakini lazima mfikirie beyond that.
Yes. Yes.
Lazima mfikirie pakubwa zaidi, lazima mfikirie ugunduzi wa namna ya kuipeleka mbele nchi yetu. Yaani mfikirie, unajua wenzetu wa Marekani, wa China na nchi zilizoendelea za Ulaya, wao sasa hivi hawafikirii tena ugunduzi wa kupeleka mabara yao na nchi zao mbele.
Yeah. Yes.
Wao wanafikiria kwenda mwezini, kugundua vitu vya kisayansi. Sisi kwa sababu ya uduni wa elimu na vifaa na nini, basi kwanza tuanze kufikiria kugundua namna, ugunduzi wa namna ya kulipeleka mbele bara la Afrika kiuchumi na kijamii na kisiasa. Sababu sisi hata kugundua chochote, hata siasa tukigundua. Mifumo tunaotumia ni mifumo ya wazungu, vyama vingi si pale lazima si labda, yani tumekaa tuna adapt kila kitu cha Ulaya na cha Marekani, kwamba wenzetu wana vyama vya siasa, si vyama vya siasa, pengine labda bila kujua kwamba mifumo tunaotumia, tungeamua kutumia mifumo mingine ya kisiasa, labda tungefanikiwa zaidi, kwa sababu ya utamaduni tulionao Afrika, kwa sababu ya mila zetu.
Leta. Na sisi tunafanya hivyo hivyo. Ndio. Yes.
Lakini sisi tumechukua mila za wazungu, tamaduni za wazungu, tunazigeuza kuwa ni sehemu ya Afrika.
Na kuanza kwetu.
Mimi katika vitu ambavyo nitaumia siku moja, nitakufa, kile nilichokuwa nakifikiria bado kitaendelea kuwa kwamba Afrika itaendelea kuwa maskini. Interest yangu haikuwa mpira. Interest yangu ilikuwa siku moja nishiriki au niwe sehemu ya mapambano ya kumkomboa Mwafrika.
Yes.
Mpira imekuja by the way, una kipaji cha kuongea na nini na nini, unaweza kuhamasisha basi wenzangu bwana. Lakini mimi nilikuwa mwandishi by profession, lakini wakati niko mwandishi bado nilikuwa na fikra siku moja nishiriki katika harakati za kumkomboa Mwafrika na Mtanzania kiuchumi, jamii, na sina interest siku moja ya kuwa mwanasiasa tena, ingawa nashawishiwa pale Dar es Salaam mgombea ubunge, kwa sababu Nitakwenda pale sasa, nitakuwa sehemu ya magenge ya kupanga namna ya kula rushwa. Sasa hii kidogo inanipa tabu. Takuta wenzio hapo nakaa katika kikao kama hiki, kamati sijui ya nini ya fedha ya manispaa au ya jiji au ya halmashauri, badala ya kuangalia kujenga miundombinu ya kuwasaidia wananchi, mnafikiria sasa kila mtu anavutia kwake na mgao utakuwaje, mkandarasi nani. Hasa mimi katika dhamira njema kabisa naona siwezi kufanya kazi hizo.
Yes.
Yani ni bora nijitafute nipate riski ya halali ambayo sio kubwa, lakini watoto wanasoma. Nikitaka kuja Moshi na kuja, nikitaka kwenda Parisi na wife naweza, basi mimi natosha.
Ndio.
Sihitaji kuwa kama na ndoto za Diamond kuwa bilionea namba moja. Sijawahi kufikiria wala sitaki, siwezi kufikiria. Yaani kama Mungu katika jambo ambalo siwezi kulitaka ni kuwa tajiri. Sio tu namba moja duniani, hata Tanzania sitaki, hata Dar es Salaam tu kwetu sitaki. Na uogopa utajiri, utanifanya niwe na kiburi, utanifanya nisimuone Mungu, unajua. Kwa hiyo mimi nataka niishi life ile standard ya kwamba nataka ticket nende zangu Dubai na watoto, basi inanitosha. Ni kuwa tajiri kama rafiki yangu Diamond namba moja. Ndoto hizo sijawahi kuzifikiria. Sijawahi. Kwa hiyo mimi ni waase, maana naenda kuangalia mpira saizi, unajua Yanga wacheza saa 9, lakini ni waase
Ndio.
serikali ya wanafunzi, wekeni interest ya wenzenu.
Ndio. Yes.
Hiyo ndio mwanzo wa uongozi. Kama alivyosema Paul, aliwahi kuwa waziri mkuu hapa, na pengine ile turning point yake ilianzia hapa ya kufika mpaka level ya kuwa regional commissioner, katibu wa mwenezi.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo mnapopewa nafasi ya ubunge, iwe ni sehemu ya kujifunza kuwa kiongozi. Hata sisi tulianzia huko. Lakini una dhamira gani? Uongozi sio usiishie kwamba wewe tu unaitwa rais, wewe tu unaitwa spika, mheshimiwa. Sasa mimi nataka nijifunze, lakini niwaonyeshe wenzangu kwa mimi naweza kwa siku moja kuwa kiongozi. Nahitaji vijana wasomi kama nyinyi waje kulikomboa hili taifa. Bado taifa letu maskini, migogoro haishi, ingawa hatujafika migogoro mikubwa. Lakini mara leo unasikia watu wametekwa, ama wanasikia hiki mara hiki. Wanasiasa nao hatuwezi kuwa kama Europe. Kwanza hilo lazima mfikiri, yani mkubali, asikudanganye mtu siku moja kwamba chuo cha ushirika kinaweza kuwa kama Harvard University. Never ever. Wakati wao unafikiria kuwa Harvard, wao wanafikiria kuwa zaidi ya vile walivyo.
Haya ndivyo.
Wenzetu wana uchumi mkubwa.
Yes.
Wenzetu uchumi wao, ndugu zangu, ni mkubwa mno. Bajeti ya wizara moja, kwa mfano kama ya ulinzi, mkigugu hapo mtaona ya Marekani. Ukisoma hivi zile namba unaweza ukapata kama kuchanganyikiwa hivi. Wenzetu washafika level hiyo. Sisi tunazungumzia kuuza kahawa ya Kilimanjaro, kusaidia uchumi wa nchi. Wenzetu level hizo washavuka years and years and years. Za wanafikiria magasi, wanafikiria bidhaa ambayo makubwa.
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo hata hawa wanasiasa wakati mwingine wanasema Tanzania haifai kwa maskini, tuna vivutio vya utalii vingapi, vinaingiza kiasi gani? Hivi ukubwa wa taifa hili unadhani watalii waje wangapi? Na madini yetu tuchimbe mara ngapi ili tuweze kuwa na nchi limeendelea?
Ambao
Nchi gani Afrika ukiacha South Africa ambayo labda utasema infrastructure zake ziko proper? South Africa only one. Morocco ajitahidi lakini sio kubwa hivyo. South Africa, na ziko sehemu South Africa kama utaenda tuseme hapa sio South Africa. Bara letu bado linahitaji, ndio maana sema mapinduzi Ya kifikra, lakini na ugunduzi wa kuliendelea ili bara, continent yetu.
Yes. Yes.
Mimi challenge ambayo ningependa na nyinyi mwanze kuifikiria, muiandikie siku moja, hivi Tanzania au Afrika ilihitaji kuwa na mifumo ya Kiuropa na Kimarekani katika kuendesha siasa zetu na kuendesha mataifa yetu?
Yes.
Ya lazima muanze kufikiria. Unajua watu wakati sisi mimi nasoma wakati nilikuwa nasoma Mbeya, mimi nilisoma O level Mbeya Chimala,
Yes. Mm.
lakini kafanya vizuri wakati huo ameanzisha special school, nikaenda Morogoro Mzumbe High School.
Yes.
Vyama vingi wakati vinaanza, kuna lecturer mmoja ambaye of course alikuwa lecturer, baadaye akaletwa Mzumbe Sekondari kama headmaster, Mr.
Mm.
Kibata. Sasa kwani katika ile mijadala ya kiwanafunzi, kwani mpaka leo nayo kwenye kichwa, kwani lazima tuige wazungu kuwa na vyama vingi?
Mm.
Tuna guarantee gani vyama vingi vinaweza vikatupeleka mbele? Kwa sababu lengo la mifumo ya kisiasa ni kusaidia watu, lengo ni kusaidia nchi, kusaidia maisha, kusaidia uchumi, kutengeneza, ndio lengo.
Yes. Yes. Mm.
Sasa je, tuna guarantee gani kwamba mifumo hii, au kwa sababu wazungu wamesha advance, tunataka kukopi na kupaste bila kuangalia culture yetu, bila kuangalia mila zetu? Na bahati mbaya sana yale maneno nimeyakariri, nimeona miaka mingi baada ya nchi nyingi za Afrika kuingia katika siasa za vyama vingi, nyingi zime collapse, vita vya wenyewe kwa wenyewe, machafuko yasiyokuwa na ukomo.
Vyama vingi poteana. Mm.
Sisemi kwamba vyama havifai, lakini lazima tutafute mifumo ambayo sasa, hii sio generation yetu sisi.
Yes. Ine. Yes.
Mimi naitafuta 50 sasa hivi, siona navaa raba hizi
Yes. Mm. Eh.
generation ya 2030 mnaweza mkaanza kufikiria.
Mm. Mm.
Niwaombe
Mifumo mipya ya kuendesha nchi.
ndugu zangu, nyinyi vijana, tumie nafasi ya ujana wenu
Yes.
kupambana.
Ah, sawa.
Mimi miaka 20 nyuma
Ndio.
nilikuwa naweza kukimbia kutoka kwetu Kariakoo,
Mm.
tena sio kila siku, kukimbia chini ya kilomita 15 kila siku ya Mungu. Ruti yangu ilikuwa kati ya kilomita 10 mpaka 15. Leo kilomita 1 mtihani. Ndio maana hata nilipanda bodaboda hapa kwenu
Mm.
kilomita 5 ni mtihani.
Yes.
Energy niliyokuwa nayo wakati ule tofauti na sasa hivi. Umri karibia miaka 50, kuna vitu vinaanza hospitali inakuwa sehemu ya maisha yako.
Yes. Ndio.
Madaktari, una namba za madaktari sasa hivi, na namba za madaktari kama 15, huyu wa muscles, huyu wa kichwa, huyu wa mafua, huyu.
Mm.
Lakini zina hakika hapa kuna watu hawana hata namba ya daktari mmoja. Hawahitaji.
Eh.
Akiumwa kidogo kazidiwa atachukua Panadol atakunywa.
Eh.
Mimi lakini fanye full blood picture kidogo naangalie.
Mm.
Ushafika tu miaka 45 na kusema lazima uanze kubadilisha lifestyle, chakula, kuna vitu fulani sasa hivi.
Mm.
Lakini nyinyi hapa mnakula kila kitu.
Kila kitu. Mm.
Nyama hujali, gout hujali chote. Kwa hiyo time ni yenu, ila muitumie effectively kwa maisha ya baadaye.
Mm. Yes.
Yaani usione ujana utakaa nao milele.
Mm.
Zamani mimi nilikuwa ukipata kidemu hivi,
Mm.
muda huu tuliokaa hapa dakika 45 nyanga nyanga.
Mm.
Lakini sasa muda
Eh. Nakwenda.
dogo wangu hapa kuchukua demu atashika adabu mpaka asubuhi.
Mm. Eh.
Umri, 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 umri. Kuna mambo yanaenda kutokana na rika.
Yes.
Marehemu bibi yangu alikuwa anasema ujana maji ya moto. Ujana maji ya moto.
Maji ya moto.
Kwa nikitoka jioni zangu club, bwana anakaa kwenye kiti kama hivi, mimi natoka ndani.
Ujana maji ya moto wakati wako. Saa 10 usiku anaamka kunifungulia mlango every day.
Day.
Hili ilikuwa time ya ujana. Sasa hivi mimi siwezi kutu, yani nikitoka kazini nyumbani, kazini nyumbani.
Nyumbani.
Hata mke wangu kabla kumuoa kwa rafiki yake akiona vile social media anajua aji mwingine. Kila siku sikuwa nategemea, alikuwa anajua maisha yetu yatakuwa ndo hayo. Maisha halisi ya social media ni vitu tofauti. Of course mi Januari na kuwa na event ya kila mwaka, lakini tutajitahidi kuzibalance tarehe date zenu, mtanipa tu date.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Lakini pia kutoka Novemba kabla mjafunga chuo mwisho wa mwaka, naweza nikaja kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi, lakini nitawatafutia pia wafadhili
Ndio. Sawa sawa. Sitashukuru sana. Sitashukuru sana.
wa kuendesha sehemu ya haya mashindano, na mimi nitawasupport.
Ndio. Yes.
Lakini tutaleta na watu wa Manara TV waje kukava
Aise, nitashukuru sana. Yes, tashukuru sana.
shughuli zote hizo. Lakini nitawaletea na vifaa vya michezo.
Aise, tashukuru sana. Tashukuru sana. Tashukuru sana. Tashukuru sana.
Tutawaletea mipira, jezi.
Yes.
Na mimi kwa sababu naenda Marekani wiki ijayo, alafu napita Europe, kwa hiyo nitajitahidi kutafuta
Yes.
namna sahihi ya kupata vifaa,
Yes. Tashukuru sana.
na rafiki zangu wanaweza nikawaambia,
Ndio.
ikawa sehemu ya mimi ya chuo cha ushirika Moshi.
Sawa sawa.